Tulitembelea familia hii iliyokuwa inahangaika na maisha kutokana na umaskini. Mama huyu alishauriwa kwamba asimchukulie kama mtoto kwa sababu ya ulemavu wake, lakini mama huyu alikataa. Kijana huyu alitaka kuacha shule kwa sababu ya kukosa pesa za kulipia ada. Mama huyu alijitahidi sana kuhangaika kupata mahitaji ya msingi ya kila siku. Lakini baada ya kuwatangaza, maisha yao yalibadilika na waliweza kupata wafadhili walioweza kuwasaidia karo ya shule. Lakini kutokana na kukosa pesa, walifukuzwa katika nyumba kwa kushindwa kulipa kodi. Mama huyu anasema alitamani kumiliki nyumba na Afrimax ilisikia kilio chake, ikaamua kumjengea nyumba atakayoishi yeye na mtoto wake. Nyumba hiyo iliyojaa kila kitu na hakuamini macho yake. Hii ndiyo hadithi yao.
Nitwa Nyirabarugira Claudine, ndi mama Christian.
Christian maisha yake yote alitambaa kama mtoto. Pamoja na changamoto hiyo, haikumzuia kufanya mazoezi ya viungo na kufanya mengi kuliko mtoto wa kawaida. Kijana huyu anapenda sana kusali na aliamini ibada ndiyo kitu cha msingi katika maisha yake. Kijana huyu alisaidiwa na mama yake ambaye ndiye msaada mkubwa kwake. Familia hii inaishi bila baba na kupelekea maisha kuwa magumu zaidi. Baba yao alikimbia familia yake pale tu Christian alipozaliwa na kumwacha mama yake akihangaika na maisha. Mama huyu alihangaika mitaani kufanya biashara ndogo ndogo ili aweze kupata riziki na kuendesha maisha yake ya kila siku. Siku moja walitokea Wasamaria wema na kumpeleka Christian shule, shule ambayo inafundisha watoto walemavu. Pamoja na kwamba mtoto huyu alipelekwa shuleni, lakini mama ndiye aliyepaswa kulipa ada. Kutokana na kukosa pesa za kulipa ada, Christian alikuwa na hatihati ya kufukuzwa shule. Lakini mama huyu aliamini kwamba elimu ndiyo msingi wa maisha. Pamoja na hali ya ulemavu alionao Christian, amekuwa kijana jasiri. Aliweza kukimbia na kuyafurahia maisha yake na kucheza na watoto wenzake wa rika moja. Maisha yao kwa ujumla hayakuwa mazuri hata kidogo, kwani mama huyu alihangaika kupata chakula cha kila siku. Mama huyu hakuwa na kipato kikubwa na alishindwa kutimiza mahitaji ya msingi. Hii ilikuwa ni ziara yetu ya kwanza kwa familia hii na tulihitaji kujua mengi kutoka kwao. Tulivyorudi kwenye familia hii, tulikuta wote wawili wakiwa wenye furaha tele na kuona safari yetu imetupatia tija kama watu wengine waliotizama hadithi hii kwenye Afrimax TV. Kuna waliowatembelea, wengine kupiga simu na hata kutuma pesa ambazo tangu siku hiyo hadi sasa hawajawahi kukosa chakula. Upendo huu unafurahisha na kutia moyo kwenye jamii na ni kitu ambacho mama yake hakuwahi kutarajia maishani mwake. Mtoto huyu pia alipata mfadhili ambaye alisema kwamba atakuwa akilipia ada ya shule ya mtoto huyu na kumlipia vifaa vyote vinavyohitajika kwa mtoto huyu na pia atamtembelea kila wakati. Tangu asome shule ya bweni, mahitaji yalikuwa ni mengi. Tukafungua kampeni ya kusaidia familia hii kwa ujumla. Watu wengi waliotazama video ya kwanza kwenye Afrimax English walichangia na kuyabadilisha maisha ya familia hii. Mama huyu anasema msaada huu umekuja kutoka mbinguni na aliona kama muujiza. Alifurahi na kumshukuru Mungu na kushukuru wote waliomchangia. Aliwashauri watu wenye watoto walemavu kwa kusema kwamba wasiwafungie ndani, maana nao ni binadamu kama binadamu wengine. Anaendelea kusema kwamba amepata msaada huo kwa sababu hakumficha mtoto wake ndani, na anasema nyumba ndiyo kitu pekee anachohitaji kwa sasa ili aweze kuwa na maisha bora.
Leo tunawapeleka sehemu fulani, bila shaka wana hamu ya kujua ni nini kitatokea. Leo tumemnunulia nyumba atakayoishi yeye na mtoto wake. Hawakuamini kilichotokea na kujiuliza, hii kweli ni nyumba yetu? Nyumba hiyo ni kubwa na ni nzuri, imejaa kila kitu kama vile viti, vitanda vya thamani pamoja na TV itakayowasaidia kutazama chochote kinachoendelea duniani.
Ni iyawe, dore iyi nzu ni iyawe yose uko yakabaye.
Ni iyanjye?
Ni iyawe.
Yo data we, Yesu.
Ngiyi.
Mama huyo anasema kwamba alikuwa anafikiri Afrimax walikuwa ni watu wa kawaida sana ambao walitaka kujua zaidi kuhusu maisha yao tu, lakini kumbe Afrimax ndio watu pekee watakaoweza kumpa tabasamu la milele. Ili kusaidia familia hii, watachangiwa kupitia link ya Giving Life iliyopo kwenye maelezo ya video hii na kwenye comment ya juu kabisa. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.